Naitwa Juma Nasoro. Niko na mwenzangu wakili Daimu Alfani. Tulikuwa mahakamani mbele ya Mheshimiwa Jaji kwa ajili ya kusikiliza leo shauri la Chama cha Wananchi CUF kuhusiana na swala la ruzuku. Kama tulivyokuwa mahakamani tarehe ya mwisho, iliamriwa tuje leo kwa ajili ya kusikiliza pingamizi. Na amri iliyotoka siku ile ilikuwa kwamba lile pingamizi waliokuwa wameliweka upande wa serikali tupatiwe nakala sisi upande wa Chama cha Wananchi CUF. Na ilikuwa watupatie siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, lakini haikufanyika hivyo. Upande wa serikali hawakutuletea hiyo nakala, na badala yake tumepewa leo pale mahakamani. Sasa kutokana na wao kushindwa kutuwasilishia sisi nakala ya ile pingamizi, mahakama imeona ni busara kesi leo iahirishwe, hilo pingamizi lisisikilizwe mpaka tarehe nyingine ambayo itakuwa ni tarehe 10 siku ya Jumatatu saa 7 kamili mchana. Tutakuja moja kwa moja siku hiyo, tumeshapata nakala ya pingamizi, tutasikiliza hilo pingamizi kuhusiana na kesi hiyo. Lakini wakati tukiahirisha kesi hiyo, Mheshimiwa Jaji Dyansobera ametufahamisha mbele yake kuna mashauri mengine ambayo yamefunguliwa yanayopinga utaratibu wa RITA uliouchukua katika kushughulikia swala la bodi ya wadhamini. Kwa hivyo hizo kesi zingine zote zitasikilizwa siku hiyo hiyo moja ya tarehe 10 mwezi wa 7 siku ya Jumatatu saa 7 mchana. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na takribani kesi 6 zitatajwa mbele ya Mheshimiwa Jaji siku hiyo. Kuna zitakazosikilizwa na kuna ambazo zitatajwa. Kwa hiyo kwa ufupi taarifa ilikuwa hiyo. Mabishano yalikuwa mengi marefu ambayo mengi ni ya kisheria, hayakuwa na ulazima tuje tuyasikilize huku kwenye mahakama ya wazi. Ilitosha kuzungumza sisi kama wanasheria kule ndani na kila upande ulikuwepo. Naomba mpokee taarifa ndio hiyo kwa ufupi. Tukutane hapa siku ya Jumatatu saa 7 mchana mbele ya Mheshimiwa Jaji Dyansobera atakaposikiliza mashauri yote yaliyoko mbele yake. Asanteni.
Na Solo, upande nani alikuwepo leo mahakamani na amesema nini?
Gabriel Malata.
Gabriel Malata.
Gabriel Malata pamoja na Rehema Mtulia.
Ni nini alichokisema kuhusiana na amri ya mahakama kwamba ilikuwa kwamba muwe served siku kadhaa zilizopita nyuma, lakini la ajabu mmekuwa served leo?
Yes.
Ameeleza nini mahakama kwa nini hawakutekeleza amri ya mahakama?
Hakuwa na taarifa kwamba kulikuwa na amri ya kutusevu, lakini pia ilionekana kuna utata, kuna sehemu nyingine ilikuwa saved na sehemu nyingine haikuwa saved, lakini yote ikaonekana kumaliza huo utata, basi leo sasa tupewe hiyo nakala na Jumatatu tuje tusikilize.
Na umesema kuna mashauri mengine yanayopinga utaratibu wa RITA.
Ndio.
Moja au mangapi
Mashauri mengine yako matatu, lakini yes, lakini yote yanahusiana na jambo moja.
yanayopinga utaratibu wa RITA kusajili bodi?
Lakini kwa taarifa za wazi na kila mmoja atazisikia siku hiyo ya kesi pale mahakamani, kwa sababu tutakuwa katika mahakama ya wazi tena.
Asante.
Sisi tumeshangazwa sana na hii ni mara ya pili na tunasikitika. Hatukupaswa kusema haya tunayoyasema leo, lakini mahakama imetupeleka kusema haya tunayosema leo. Kama mlivyoona, kesi iliahirishwa ije kusikilizwa leo, na leo ilikuwa tunasikiliza mapingamizi ya upande wa wakili wa serikali dhidi ya walioleta kesi ambao wameshindwa kujieleza, lakini kesi imekwenda katika briefing huko, haikuja kwenye chumba cha mahakama, na badala yake akaja mwakili wa upande wa Maalim Seif na timu yake kuja kutaka kuisemea mahakama. Ni kinyume cha utaratibu, haijawahi kutokea, ni jambo la kutia fedheha na aibu kubwa, kwa sababu sisi tulikuja hapa kwa wito wa mahakama, kwa oda ya mahakama. Hatukuitwa hapa na wakili wa Maalim Seif, lakini jaji hakutokea, na badala yake tunasikia tu kesi imeahirishwa kwingine katika utaratibu mwingine. Sisi kama watu tunaofuata katiba, katika hili hatutakata tamaa. Tunasikia kesi imepelekwa Jumatatu, sisi tutakuja Jumatatu, na wanachokifanya watu wa Maalim Seif ni kuchelewesha muda tu. Ni kama mtu ambaye amekwisha kufa yuko ndani anachelewa kuzikwa tu, lakini kuzikwa atazikwa wakati ukifika, na Jumatatu watazikwa tu, hawana njia nyingine yote. Awali walisema kwamba hawajaseviwa pingamizi. Wakili wa serikali amekuja ameonyesha ushahidi kwamba wameseviwa pingamizi kabla ya tarehe 29. Leo wamelilia kesi iahirishwe.
Kesi imeahirishwa katika utaratibu huo huo wa kuwa favored wao ama kitu gani sijui, lakini sisi kama CUF bado tunaiamini mahakama, tuna imani na jaji, na Jumatatu tutakuja tuone watakuja na kigezo gani kingine, lakini sisi tutaendelea kutetea katiba ya CUF, Chama cha Wananchi, na hatutamfuata Maalim Seif, na watu wanaomfuata Maalim Seif wajue CUF ni taasisi, CUF sio chama cha mtu mmoja. Maamuzi yafanywe kwenye vikao. Kuleta wabunge, kuleta madiwani, kutoa matamko hakutabatilisha yaliyomo ndani ya katiba. Ndani ya katiba yetu mwenyekiti ni Profesa Lipumba, atakaa mpaka 2019 tutakapoingia katika uchaguzi mwingine. Tukutane Jumatatu.